Mtazamaji, katika jitihada za kukabiliana na gharama ya juu ya maisha na bei, hasa bei ya juu ya unga, serikali iliagiza mahindi kutoka taifa la Mexico. Mahindi haya ambayo ni tani 30,000 yamewasili katika bandari ya Mombasa hii leo. Hatua hii inatarajiwa kushusha bei ya unga katika siku chache zijazo. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Huenda kilio cha Wakenya kuhusiana na gharama ya juu ya maisha kimesikika na serikali. Hii leo mahindi tani 30,000 yamewasili katika bandari ya Mombasa. Serikali imesema kutokana na mikakati hii, bei ya unga itapungua katika muda wa mwezi mmoja.
The final result is that, and according to the forces of demand and supply, what we will then see from here is a situation where the prices will now have to come down because the supply will have been beefed up in the country.
Unga imeenda juu, lakini kama serikali tukiungana na county government, hiyo ni temporary problem. Ndani ya mwezi moja hiyo bei ya unga itakuwa imeteremka chini.
Waziri Bett anasema kwamba mahindi zaidi yanatarajiwa kuletwa nchini katika muda wa wiki 2 zijazo.
We are expecting more ship from South Africa and Mexico. More grain is coming out of Zambia through the road. We are also unlocking by Monday some grain from Ethiopia. So all this maize which is coming from all these destinations I'm talking about will definitely stabilize the price of flour.
Lakini je, serikali imechukua hatua zipi za kuwalinda wakulima wa mahindi humu nchini ili wasiathirike kutokana na kuagizwa kwa mahindi mengi kutoka nchi za nje?
It's a delicate balancing act because we know the farming community should also not be hurt at the end of the day. So we are doing it in the most careful manner to ensure that this program does not spill over to the situation where the grain, the crop which is in the field will be jeopardized when the farmers avail it to the market.
Vilevile serikali imeahidi kukabiliana na ongezeko la bei ya sukari nchini.
What the government has done again is to remove the duty of sugar in the non-COMESA region so that we can have sugar coming from other areas outside COMESA, because within the COMESA we realized they also don't have sugar.
Inatarajiwa kwamba shughuli ya kuondoa mahindi kutoka kwa meli itachukua siku 3 na kisha mahindi hayo yatafikia Wakenya katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.